Ninakusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Ninakualika tena katika uwepo wa Mungu wetu jioni hii ya leo, kutembea pamoja kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu unaosema imani yenye nguvu. Imani yenye nguvu. Tunaangalia juu ya imani yenye nguvu. Tunaangalia juu ya imani yenye nguvu. Na katika kipengele hiki tumeona mambo mengi, lakini kwa ufupi, kutoka kule tulikotoka tumeangalia kuna udhaifu wa imani ambao kuna mtu anaweza akawa ana imani lakini imani yake ni dhaifu. Tuliangalia mifano ya wanafunzi wa Yesu akiwemo Petro. Alikuwa na imani lakini imani yake haikuwa na nguvu ya kuweza kustahimili kutembea juu ya maji kwa mwendo mrefu. Alitembea hatua fupi, baadaye akaanza kuzama. Kilichofanya Petro azame ni upungufu au udhaifu wa imani ya kwake. Kwa hiyo unaweza ukawa Mkristo lakini imani yako ikawa ni dhaifu. Wakati wa changamoto, matatizo na dhoruba, ukajikuta unakwama au unaharibikiwa au unavurugikiwa kwa sababu ya udhaifu wa imani ya kwako. Watu wengi mnazo imani, lakini katika wengi imani za walio wengi ni dhaifu, kwa maana ya kwamba hazina nguvu ya kukabiliana na changamoto na matatizo mbalimbali. Lakini kuna ambao hawana imani, kwa sababu tuliona Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba hamna imani bado. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawemo kanisani lakini hana imani kabisa. Anaimba lakini hana imani, anatoa sadaka lakini hana imani. Lakini katika wengi kuna wachache ambao wana imani na imani zao ni imani zenye nguvu, kwa maana ya kwamba imani zao ni thabiti, ni imara, haziyumbishwi, hazitetereshwi. Liwe jua, iwe mvua, kiangazi, masika, moto, baridi, imani zao zimesimama thabiti na imara. Imani hizo ndizo imani zenye nguvu, au imani hiyo ndiyo imani yenye nguvu. Kwa hiyo unaweza ukajipima, ukajitathmini mwenyewe, hasa unapopita kwenye nyakati ngumu, bado unaendelea kuamini au unaacha kuamini? Bado unaendelea mbele au unaacha? Kipimo cha kujua kwamba wewe ni mwamini mwenye imani iliyothabiti, tunakupima kwenye nyakati za shida na matatizo. Natamani kulirudia hili tena na tena ili likae ndani ya moyo wako. Unapoona matatizo yameinuka kwenye maisha ya kwako, unapoona changamoto zimeinuka kwenye maisha ya kwako, unapoona kuharibikiwa kumeingia kwenye maisha ya kwako, jambo la kwanza unalotakiwa kujua ya kwamba imani yako inawindwa au inashambuliwa kwenye maisha ya kwako, kwa sababu haya yote yanayotokea ni yale yanayolenga imani ya kwako. Shida, dhiki, adha, masumbufu mbalimbali yamelenga imani ya kwako. Kwa hiyo linda imani yako kwenye mazingira hayo, kwa sababu wengi wanapita kwenye matatizo wanavuka, lakini imani zao zimeshakufa. Wengi wanapita kwenye changamoto wanavuka, lakini viwango vyao vya kumwamini Mungu vimeshashuka. Kwa hiyo kwenye changamoto na matatizo, linda imani. Imani ni nini? Ni ule uhakika unaokuwemo ndani ya moyo wa mtu juu ya jambo fulani ambalo bado halijatokea. Hiyo ndiyo imani, uhakika.
Ndani ya moyo wa mtu juu ya jambo fulani ambalo halijatokea. Hiyo ndiyo imani. Na tukasema imani inakaa wapi? Imani inakaa ndani ya moyo wa mtu. Imani inakaa moyoni mwa mtu. Kwa hiyo ukiona ndani ya moyo wako hauna uhakika juu ya jambo fulani, maana yake hauna imani juu ya hilo jambo. Na tukasema chanzo cha imani ni kusikia. Imani yoyote ile chanzo chake ni kusikia. Lakini imani ya kumwamini Mungu, Warumi 10:17, imani ya kumwamini Mungu inatokana au inakuja baada ya kuwa mtu amesikia neno la Mungu. Imani ya kumwamini mtu inakuja baada ya mtu kuwa amesikia neno la mtu. Imani ya kumwamini shetani inakuja baada ya kuwa mtu amesikia neno au habari zinazomhusu shetani. Sasa udhaifu na uimara wa imani unatengenezwa na moyo wa mtu mwenyewe. Hili jambo lielewe vizuri. Hayupo mtu aliyezaliwa akaletwa duniani ili awe special kwenye kuamini. Wote ambao tupo duniani, kusudi mojawapo na lengo mojawapo la Mungu kwetu sisi ni kwamba sisi tumwamini Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Hilo ndilo kusudi. Kwa hiyo ukiona imani ya mtu fulani iko vizuri, maana yake moyo wa huyo mtu upo vizuri. Ukiona imani ya mtu fulani haiko vizuri, maana yake moyo wa huyo mtu hauko vizuri. Kwa hiyo uimara na udhaifu wa imani unatengenezwa na wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hali ya moyo wako wewe, hasa kwenye kuliitikia neno la Mungu, hiyo ndiyo inayofanya moyo wako, imani yako iwe imara au dhaifu. Tuliona jana Waebrania 4:7, maandiko yanasema ya kwamba unaposikia neno la Mungu usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Manake kadiri unavyoliitikia neno la Mungu ndani ya moyo wako, imani ya kumwamini Mungu inajengeka. Lakini kadiri moyo wako unavyolikataa neno la Mungu, unavyolipinga neno la Mungu, na ndivyo imani yako ya kumwamini Mungu inavyozidi kuwa dhaifu kwenye maisha yako. Unahitaji kuwa na imani iliyo bora, yenye nguvu. Angalia hali ya moyo wako. Ruhusu neno la Mungu likae ndani ya moyo wako. Neno linapotamkwa, ruhusu liingie ndani ya moyo wako. Usilikatae neno la Mungu linalokuja kwako, kwa sababu hilo neno ndilo linalokuwekea imani kwa njia ya uhakika kwamba hili jambo ni kweli, hili jambo ni kweli, hili neno ni kweli. Ile kweli ambayo unaanza kuiona moyoni kupitia neno la Mungu, hiyo ndiyo imani. Lakini unapolikataa neno la Mungu, maanake umemkataa Mungu, umeikana imani ya kumwamini Mungu. Lakini unapolikubali neno la Mungu, unaikubali imani ya kumwamini Mungu. Mungu akupe moyo wa nyama. Mungu akupe moyo wa nyama, moyo ambao ni mwepesi kuitikia neno la Mungu. Usiwe na moyo ulio mgumu kuitikia neno la Mungu. Unahubiriwa, unaambiwa, unafundishwa, lakini kwako unasema hapana kwenye hili, ni uongo kwenye hili, hapana kwenye hili. Yapo mambo ya kukataa, lakini neno la Mungu linalokuja kwako Linarudi tena, unalisikia tena, unatembea, linarudi moyoni mwako. Maana yake ni neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako, usilikatae. Kama ni shida ya kiburi iko ndani yako, kuna neno linakuja, Mungu wapinga wenye kiburi, Mungu wakataa wenye kiburi. Unaanza kuona kama unakataliwa ndani ya moyo wako, unaona kabisa kuna namna fulani sikubaliki mbele za Mungu, sikubaliki mbele za watu. Watu hawajakwambia kwamba hatukutaki. Roho anashuhudia ndani yako kuna namna ambavyo unapingwa. Mungu akikupinga na watu watakukataa. Mungu akikukubali na watu wote watakukubali, hata kama wakiinuka kukupinga, lakini roho yako na wewe inashuhudia ya kwamba neno hili ni la kwangu. Kwa hiyo kiitikio cha kuliitikia neno la Mungu ndicho kinachojenga imani ya Mungu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidia kumwambia jirani yako, likubali neno la Mungu likubadilishe. Unahitaji kubadilika, likubali neno la Mungu. Kwenye Injili ya Yohana 1:14, neno likija kwenye maisha ya kwako ukaliruhusu liwe, halitakuacha jinsi ulivyo, litakubadilisha. Ngoja nikwambie neno hili kwamba vitu vyote vya Mungu, Mungu ameviweka kwenye neno lake. Vitu vyote vya Mungu ambavyo wewe unavitafuta, baraka zote za kimungu Mungu ameziweka kwenye neno lake. Kwa hiyo Mungu anapokuja kwako anaachilia neno. Hilo neno ndilo linalofanyika njia ya wewe kuvuka mahali ambapo umekwama. Ukilikataa hilo neno, umeikataa njia, umemkataa Mungu. Biblia inasema ya kwamba alilituma neno likaenda likawatoa walio kwenye dhiki na maangamizo, likawatoa kwenye dhiki na maangamizo. Mungu anapohitaji kukutoa kwenye dhiki na maangamizo, analituma neno. Unapolikataa neno, maana yake umekataa msaada wa Mungu. Uponyaji ambao wewe unasumbuka kuutafuta, Mungu ameuweka kwenye neno, neno la uponyaji. Unapolikataa neno la Mungu ndani ya moyo wako, maana yake umekataa uponyaji wako. Kwa nini? Neno alifanyika mwili. Hilo neno linalokuja kwako ni neno. Baada ya muda lile neno linafanyika kuwa mwili, linakuwa uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Okay, tupige hatua kidogo tena jioni hii ya leo, tusogee mbele. Tunaposema imani yenye nguvu, kuna mtu fulani anaanza kuashumu ndani yake ipoje. Kwa hiyo natamani nikupe picha hii katika mtazamo wa mambo makubwa mawili. Imani yenye nguvu ipoje? Imani yenye nguvu ipoje? Jambo la kwanza, imani yenye nguvu ni ile inayosemwa au kutamkwa. Kanisa, Bwana asifiwe. Imani yenye nguvu ni ile inayosemwa au kutamkwa. Kwa wale wanaandika, andika hiyo. Imani yenye nguvu ni ile inayosemwa au kutamkwa. Sasa twende vizuri hapa. Imani isiposemwa inakufa nafsini mwa mtu. Labda nianze hivi, kwa sababu imani iko moyoni. Huyu mtu anaamini moyoni mwake, yaani wewe unaamini moyoni mwako. Ukiamini moyoni mwako vikabakia ndani ya moyo wako, hiyo imani itakufa.
Yesu asifiwe. Nirudie tena. Kweli unaamini vizuri moyoni mwako kwamba hili jambo ni sawa, hili jambo kweli Mungu pamoja na kwamba hajafanya atafanya. Unaamini hivyo moyoni mwako. Lakini ukiamini tu hivyo alafu ikabakia ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, hiyo imani itakufa. Isipokufa itakuwa dhaifu. Kwa hiyo imani isiyotamkwa, isiyosemwa, ina mambo mawili: inaweza ikafa au ikawa dhaifu. Naomba tuende vizuri. Kuna mambo ambayo wewe ulikuwa unaamini, ulipoamini ndani ya moyo wako ilibaki moyoni, haukumwambia mtu. Automatic hayo mambo yalifia moyoni mwako, leo hayapo tena. Hata ukijaribu kureview, unajaribu kukumbuka tu kwamba ila kuna wakati fulani nilikuwa na ndani yangu kulikuwa kuna kitu fulani, sijajua kilifia wapi. Kwa nini? Kwa sababu uliamini moyoni, ikabaki ndani ya moyo wako. Kanuni ya imani inagoma, kanuni ya imani inakataa kwamba ukiamini tu moyoni mwako alafu ibaki moyoni mwako, hiyo imani itakufa. Isipokufa itakuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini utamke? Kwa wale wanaoelewa, hebu nijaribu kugusa andiko, maana wengine tafuta sana maandiko, yapo mengi, nitakupa tu baadhi machache. Kwa wale wanaoelewa, wanaelewa kwamba kulizaa jambo kwenye ulimwengu wa mwili lazima litamkwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, kulizaa jambo kwenye ulimwengu wa mwili lazima ulitamke. Hiyo ndiyo kanuni. Jambo lolote lile ambalo liko rohoni, ili lizaliwe kwenye ulimwengu wa maisha, jambo lolote ambalo liko ndani ya moyo wa mtu, ili lizaliwe liwe sehemu ya maisha ya mtu, lazima litamkwe. Bwana asifiwe. Sijajua kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi, unaamini wewe ni mzima moyoni, good, imekaa vizuri, lakini ule uzima upo rohoni. Kumbuka, kinachoumwa sio roho, mwili. Kanisa, tuko pamoja? Kwa hiyo ule uzima ambao unauona ndani ya moyo wako, ili utoke ndani ya moyo wako uje kwenye ulimwengu wa mwili, lazima useme kwenye ulimwengu wa mwili, ili huu mwili wa damu na nyama na ulimwengu wa mwili usikie hilo neno. Manake kutamka, kukiri unachokiamini ni kukizaa kilicho ndani ya moyo wako, kukileta kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye maisha halisi ya damu na nyama. Nitumie mfano huu mwepesi. Yaani ndani ya moyo wangu ninaamini kwamba jamani, kesho tarehe ngapi itakuwa? Tarehe 7, saa 7 mchana mvua itanyesha. Moyoni mwangu naamini hivyo kabisa, itanyesha. Alafu sasa kwenye semina hii sijawaambia, tunaondoka tunaenda tunalala, jioni tunakutana hapa saa 7 ile ambayo moyoni nilikuwa na uhakika mvua itanyesha, mvua ikanyesha. Nafika hapa jioni saa 10 kama saa hizi hivi, alafu naanza kuambia, unajua mimi nilikuwa na uhakika kabisa, Mungu aliniambia kwamba saa 7 kamili Itanyesha. Hivi mtaniamini? Mtaniamini? Okay, sawa. Kwa sababu hiyo ya kutokuniamini, pia imani yangu ndani haitapata chochote kile, haitaongezeka. Unaelewa? Sahihi nikwambie, kesho Mungu ananiambia moyoni mwangu naamini saa 7 kutakuwa na mvua, tunaondoka. Alafu saa 7 ya kesho mvua hii hapa. Jioni hapa kuna mtu ambaye atakuwa na mashaka na mimi. Okay, vaa kiatu cha kwangu ndio uwe wewe umesema hivyo. Unaipimaje imani yako kwenye picha hiyo? Utaona kuna namna fulani imekuwa imeongezeka. Kuna namna fulani ambavyo utaona kuna kustawi ndani. Ukiamini ibaki moyoni mwako, alafu jambo litendeke, haichangii sana kwenye kukuza imani yako. Hata ujasiri wa kwenda kumshuhudia mtu hautakuwa nao. Nilijua tu bwana, nilijua. Atakuuliza kwa nini hukusema? Kwa nini haukusema? Kwa nini haukusema? Lakini ufahamu tu kwamba unapolikiri lile unaloliamini, maana yake unalizaa kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa nini? Kwa mfano kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari, tuanzie mstari wa ngapi? Kwa mfano mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru. Unaelewa? Mungu akasema iwe nini? Kwa nini Mungu tu nuru tu isingekuja? Kwa sababu Mungu ameitaka nuru. Kwa nini nuru isingekuwa? Kwa sababu Mungu anaitaka nuru. Si ni Mungu anahitaji nuru? Kwa nini nuru isingekuwa? Lakini ililazimu Mungu anataka nuru iwe, akasema iwe nuru. Na ni Mungu uelewe, ni Mungu huyo. Sasa kwa nini wewe ambaye unaamini ndani ya moyo wako kwamba ni mzima, kwa nini usitamke mimi ni mzima? Kweli umeuona uzima ndani ya moyo wako, lazima useme, ukiri kwa kinywa chako ya kwamba mimi ni mzima. Namna ya kukizaa kilichoko kwenye ulimwengu wa roho unakizaa kwa kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Lazima useme. Ukiendelea kusoma kila alichokuwa anakitaka Mungu alikitamka. Mstari wa 6, Mwanzo 1:6, Mungu akasema liwe anga katikati ya maji, likatenge maji na maji. Si anataka anga, moyoni ameliona anga kwamba anga liko hivi. Kwa nini tu asitulie afu anga likawa? Alisema, alitamka kwa kinywa chake, alisema. Na ndio maana lile unaloliamini moyoni mwako, ili imani ya kwako izidi kuimarika, lazima ulitamke. Imani yenye nguvu ni ile inayosemwa, ile inayotamkwa, ile inayosemwa, ile inayotamkwa, ile inayosemwa, ile inayotamkwa. Ukiendelea kusoma na kusoma huku chini katika uumbaji huu utaona Mungu akasema, Mungu akasema. Kwa hiyo kanuni ya kulizaa, hata kama ni biashara, amka asubuhi, jiambie kwamba mimi ni mfanyabiashara mkubwa, jinyooshe. Nasema haleluya, mfanyabiashara mkubwa anaamka. Unaamka, unaenda kwenye genge lako. Hiyo ni imani. Wale wanaosoma Biblia, nampenda sana Daudi. Unajua Daudi alikuwa anasemaje? Kuna saa kwenye maisha hatapatikana mtu wa kukutia moyo. Jitie moyo mwenyewe. Kuna saa kwenye maisha hatapatikana mtu wa kukutamkia mema. Jitamkie mema mwenyewe. Unaelewa kwa nini Daudi alikuwa anapenda kusema e nafsi yangu, e nafsi yangu? Alikuwa anajisemesha. Kukicha asubuhi, jiambie Mwafilombe bilionea anaamka. Unajinyoosha. Kwa nini? Hayupo kukwambia kwamba wewe ni bilionea. Kukicha asubuhi, jiambie, jipige pige kabisa, fulani mwenye nafasi fulani, mkurugenzi wa kampuni anaamka.
Unajinyoosha. Mkurugenzi wa kampuni anapiga mswaki. Ujitamkie hilo neno unalizaa, na kwa sababu unaamini moyoni mwako kwamba wewe ni bilionea na kimsingi wewe ni bilionea, inakuwa kwa sababu neno liwe baya liwe jema lina kawaida ya kuwa. Watamkaga maneno mabaya kwa watoto wenu, muache. Sasa tutakuja kuona kama utaolewa. Kabinti akajaa hata mpango wa kuolewa hakana. Hilo neno linasimama, linaungoja wakati ambao binti anatakiwa kuolewa, ndio linainuka kwamba huyu hatakiwi kuolewa, hatakiwi kuolewa. Tutakuja kuona kama utakuwa na nyumba yako. Yupo nyumbani kwako. Ikifika wakati wa kuwa na nyumba, neno linasimama. Wewe hutakiwi kuwa na nyumba, baki nyumbani. Kijana tenda atapambana huko wapi? Neno linamrudisha. Hatakiwi kuwa na nyumba. Ndiyo maana ya neno kusimama. Inawezekana sio wakati wako wa kuwa bilionea, lakini wewe ni bilionea. Lazima useme ya kwamba mimi ni bilionea. Bilionea ananawa, bilionea sasa hivi anarudi nyumbani, anapaki gari yake, anaingia ndani. Manake hilo neno kuna saa, kuna siku litakuwa sawa sawa na kuamini kwako. Itakuwa sawa sawa na kuamini kwako. Lazima useme. Sema, nampendaga sana Daudi. Sema, nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani? Kwa nini kufadhaika? Umekutwa na machungu, lazima ujisemeshe mwenyewe. Labda hata mume wako akutii moyo au mke wako au watoto wako, jiambie mwenyewe, jiite kwa jina lako ambalo umebatizwa, jiite kwa hilo jina fulani fulani. Amka usilie, sio wa kufia hapa. Amka usilie, sio wa kukwamia hapa. Wewe sio wa hapa, ni wa ng'ambo nyingine, ni wa ng'ambo nyingine. Iambie nafsi yako, isemeshe, iambie nafsi yangu uwe na amani, nafsi yangu ufanikiwe, nafsi yangu upate amani, nafsi yangu upate furaha. Itamkie. Utakuja kanisani utakutana neno la kugonga nyundo. Hatuwataki wazinzi, wewe haujazini. Unasema, sasa hapa naponaje hapa? Unarudi na hili. Jitamkie mwenyewe. Yaani unaamini moyoni. Yaani kabisa kwamba hii formula itakusaidia nzuri. Ziambie hata kuta za nyumba. Unalielewa neno linalosema vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Nenda hata kwenye miti, iangalie miti. Aliyesimama mbele yenu ni mtu mkuu. Huku naona kuna milima mingi sana. Nenda kwenye jiwe, liambie jiwe, unayemwona hapa ni bilionea. Tamka, tamka, yani jiambie, kikubwa sauti. Warumi 10:10. Warumi 10:10. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Tunalikubali hilo jambo. Unaamini moyoni kwamba mimi ni mzima, hiyo imekaa sawa sawa, haina shida. Na anasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata nini? Wokovu. Unaamini moyoni, lakini unakiri kwa kinywa. Manake wokovu hauwezi ukakamilika kama haujakiri kwa kinywa. Lazima ukiri. Unaelewa wokovu? Wokovu ni msaada wa Bwana. Wokovu ni matendo makuu ya Bwana ambayo Mungu anayatenda kwa watu wake. Manake ili wokovu ukamilike, unaamini, unapata haki. Ukipata haki, unakiri kwa kinywa chako. Imani isiyosemwa imekufa nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 23:7. Mithali 23:7. Ninachotamani unielewe vizuri. Usikili lile ambalo haliko moyoni mwako. Maandiko mahali pale anauliza swali hili ya kwamba, unasema jambo hili ya kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo.
Saidia kumuuliza jirani yako, unaona nini nafsini mwako? Kuna mwingine anaona kukata tamaa. Mithali 23:7 kwa wale ambao hawajaandika, Mithali 23:7. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nisaidie tena kumuuliza jirani yako, unaona nini nafsini mwako? Ni vizuri sana kuzingatia andiko hili. Ndani ya moyo wako unaona nini? Unafiki upoje? Unafiki upo hivi, hauoni kuvuka moyoni, halafu unasema nimevuka. Hautavuka, na kukatalia. Kuvuka kunaanzia moyoni. Haujui utavukaje, ila moyoni una uhakika tu utavuka. Unakuona kuvuka, unakuona kupata. Haijulikani utaponaponaje, utapona kwa njia ipi, lakini moyoni mwako unaona kabisa mimi ni mzima. Itakuwaje? Haujui kitafanyika kitu gani cha kukufanya uwe mzima, lakini moyoni unaona. Niseme hivi, jambo ambalo hauna moyoni hauwezi kuwa nalo kwenye maisha ya kwako. Kitu ambacho hauna moyoni mwako hakiwezi kikaja kwenye maisha yako. Uponyaji ambao haujauona moyoni mwako hauwezi ukaja kwenye maisha ya kwako. Amani ambayo haujaiona moyoni haiwezi kuja. Haijalishi unahitaji kiasi gani amani, lazima uione kwanza moyoni kwamba kweli niko kwenye sina amani, lakini kuna namna fulani moyoni naona kuna amani. Yaani kuna amani fulani ambayo itakuja. Kile ambacho kiko rohoni ndicho kinachokuja kinywani, ndicho kinachokuja kuwa sehemu ya maisha ya kwako. Jambo ambalo hauna moyoni haliwezi kuwa sehemu ya maisha yako. Okay. Ndiyo maana kabla hujafanya chochote, tafuta kwanza imani ya kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni uhakika. Tafuta kwanza uhakika. Tafuta kuona kila ambacho hakionekani, uone ndani ya moyo. Usiseme tu kwa kinywa alafu moyoni haipo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini moyoni mwako? Unakili uzima. Uzima unaotamka kwa kinywa hauwezi kuwa halisi. Mungu anasemaje? Mungu anasema hivi, najua nyinyi kweli mnaniabudu, lakini mnaniabudu kwa vinywa vyenu, mioyo yenu ninyi iko mbali na mimi. Kwa hiyo kuabudu kwenu ni bure. Kuna maneno ambayo unayatamka wewe, unayatamka kwa kinywa, hayatokei moyoni. Tunachotaka jambo unalolitamka kwenye kinywa chako litokee moyoni, litokee ndani ya moyo wako. Kuimba unakoimba usiimbe mdomoni. Waimbaji, Bwana asifiwe. Msiimbe vikitokea mdomoni, mwimbe vikitokea wapi? Kwa nini? Yohana 4:24 maandiko yanasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hajasema wamwabudu kwa vinywa, amesema wanatakiwa kumwabudu katika roho. Hatumuombi Mungu kwa namna nyingine ila katika roho na kweli. Roho na kweli vinatoka huku moyoni vinakuja kinywani. Unaona nini ndani ya moyo wako? Yeremia 1:11. Ni swali la msingi. Sasa hebu tujiulize, Yeremia 1:11, Mungu anamuuliza Yeremia, Yeremia, unaona nini? Kwani yeye Mungu alikuwa hajui kwamba Yeremia anaona nini? Anataka apate picha. Yeremia, kuna kitu gani ambacho unakiona? Anapokuja kwako atakuuliza, unaona nini moyoni mwako? Kwa sababu unavyoona moyoni mwako ndivyo ambavyo Mungu Kutendea. Biblia inasema Yeremia akamwambia, naona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia, umeona vema, umeona vema. Kwa hiyo kuna saa unaweza kuwa unaona vitu lakini hauoni vema. Unaona vitu lakini hauoni vema. Unaona vitu lakini hauoni vema. Yeremia aliona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia, umeona vema. Lifahamu hili. Mungu anapokuja kwako, eneo la kwanza analokaa kwenye moyo wa kwako. Unaona nini ndani yako? Unaona nini? Biblia inasema, hebu nikusomee andiko fulani ili nilisome. Mwanzo 13. Ili nikusomee Mwanzo 13. Andika kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 18. Kuna kitu cha imani kinazungumzwa. Bwana akamwambia Abraham, Mwanzo 13, 14 mpaka 18. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini, wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii uionayo, maana nchi hii uionayo nitakupa wewe. Hebu nikarudie hapa. Maana nchi hii uionayo nita. Jamani, hebu kwa wale walimu wa Kiswahili nisaidie. Hili neno nita ni wakati uliopita, ni wakati uliopo, ni wakati ujao. Maana yake anaposema nita ni kitu cha nini? Yaani anaposema nita sio amempa. Ukirudi nyuma hapa utagundua anamwambia hii nchi uionayo. Vinaambatana na kuona. Okay, ngoja nimalizie maandiko haya. Nitakupa wewe. Nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe, maana nitakupa wewe nchi hii. Basi Abraham akajongeza hema yake, akajenga, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko huko Hebroni. Akamjengea Bwana madhabahu huko. Sasa nachotamani hapa ukipate sana kwamba alianza kwa kuona, alianza kwa kuona. Mungu kabla hajakupa kitu cha kwake, katika imani unaona ndani ya moyo wako kwamba hiki ni cha kwangu. Sasa angalia, anamwambia Ibrahim, nitakupa wewe, kwa sababu Ibrahimu ameona, na kwa imani hiyo hiyo anaondoka, anaanza kutembea, na Biblia inasema akajenga madhabahu. Lazima uone, tafuta kuona. Ukiona moyoni, Mungu anakupa unachokiona moyoni. Ukipata moyoni kwa kukitamka, Mungu anakudhihirishia unachokiamini moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofunga hapo, nisaidie kumwambia jirani yako, unaona nini moyoni mwako?